Inawezekana haujapata muda wa kutazama vizuri kwa maana ya pande zote mbili baina ya mabeki hawa ambao walishacheza pamoja kama pacha moja pale Coastal Union na hivi sasa akicheza kwenye timu mbili tofauti, moja akiwa upande wa Yanga, mwingine akiwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa kiasi kikubwa ni miongoni mwa pacha ambazo ziliiva sana pale Coastal Union na zilikuwa za moto sana pia hapa ni pindi wanapokutana timu kubwa hizi Simba pamoja na Yanga. Mwisho wa siku mmoja kati yao kwa maana Bakari Nondo Mwamnyeto amekuwa na wakati mzuri ama namba ya moja kwa moja, lakini pia nafasi kwenye kikosi cha kwanza ya moja kwa moja mbele ya kocha Cedric Kaze. Na upande wa Ibrahim Ame bado imekuwa ni changamoto kidogo kutokana na aina ya wachezaji ambao amekutana nao katika eneo hilo. Yuko Joash Onyango, yuko Pascal Serge Wawa, inawezekana pia ukongwe, lakini pia unawabeba, lakini pia muda ambao wamekuwa kwa pamoja, licha kwamba Ame ameanza kuingia kwenye mfumo taratibu na ni miongoni mwa wachezaji wanaonekana kufanya vizuri, na hata kwenye mchezo dhidi ya Majimaji alikuwa kwenye kiwango bora sana pia, na ikumbuke ilipigwa kona moja na ilipigwa mpira moja wa kubembeleza dhidi ya Rally Bwalya na ambao alijitwisha na kutupa kambani na aliingia kambani kwenye ule mchezo. Lakini ukiachana na hiyo, tuje kwenye ubora ambao wanao, kwa maana Ibrahim Ame ameonekana kuwa miongoni mwa vitasa bora sana pia kwa Tanzania, na inawezekana tukajivunia kama timu ya taifa kwa sasa hivi, kwa maana ni miongoni mwa future ya eneo la nyuma la timu ya taifa pindi wanapoondoka kina Erasto Edward Nyoni, kina Aggrey Morris na baadhi ya wachezaji wengine ambao umri wao pia endelea kuwatupa mkono. Jambo la kuzingatia, Ibrahim Ame yupo kwenye peak yake kama mchezaji, kwa maana ya wakati mzuri, unaweza ukazungumza hicho kitu, lakini mchezaji anapofikisha miaka 26 hadi 31 anakuwa katika ubora wake ule ambao unastahili. Ni sawa na mvinyo, inapoendelea kukaa kwa muda mrefu ndivyo hivyo inavyozidi kuwa kali ama nzuri zaidi kwa mtumiaji. Kiwango cha hali ya juu kabisa cha mchezaji kinaonekana katika umri huu wa miaka 26 hadi 31. Ame sio mchezaji kijana, labda tu sababu alisota sana Zenji, yani Zanzibar. Leo tunamchukulia poa. Ame ana miaka 27, mwezi wa tatu anafikisha miaka 28 mwakani. Ukimweka mchezaji katika umri huu unategemea nini unapomweka bench miongoni mwa wachezaji kama huyu mwenye miaka hii ambaye ana miaka takriban 3 hadi 4 ya kucheza kwenye ubora wake ule unaostahili, tofauti na umri mwingine ukishasogea zaidi. Lakini huu ndio wakati wa Taifa Stars ambaye inapaswa kufaidi ukichaa wake unapoona mpira wa juu, lakini pia unapoona mpira wa chini. Lakini Nondo Bakari ambaye walicheza wote Coastal Union, gari lake limeshawaka huko Yanga. Ame anastahili kukaa gereji, ni gari linalopaswa kuwa barabarani, hastahili kukaa gereji hata kidogo, kwa maana ya hahitaji matengenezo yoyote kwa sasa hivi. Gari lake linatakiwa kuwa barabarani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba linaenda na mwendo. Ame namfananisha sana na tingatinga, kama ni kufagia anafagia haswa. Natamani kuona pacha hawa mapacha wawili Nondo pamoja na Ibrahim Ame wakiwa kwenye pamoja kwenye timu ya taifa ama national team, ili kuona kwa namna gani pia wanaweza kuwa na ile cream yao, ladha yao na uwezo wao pia, na kuhakikisha kila kitu kinatengenezwa katika wakati mzuri. Lakini future ya Ibrahim Ame ipo mikononi mwa Simba Sports Club. Ni kweli anazidiwa na ukongwe, exposure na Onyango, Wawa na Nyoni, lakini fitness na determination yake kwa sasa ni kubwa. Anahitaji confidence ya timu tu. Kama Simba wataendelea kumpa nafasi, basi Taifa Stars ile kombo na Nondo na Ame itanukia sana, itakuwa ya moto sana, tutakubaliana kwa pamoja. Itakumbukwa pia Juventus walikuwa wanafanya vizuri Serie A na wachezaji wao wakongwe eneo la ulinzi, lakini kimataifa walikuwa wana mbwela, wakawa hawafanyi vizuri, yani kama alikuwa wana mbwela hivi, lakini mwisho wa siku unatazama na kuona wakamsajili mchezaji Delight ili kujiandaa ama kujiandaa pia kwa siku za usoni. Lakini kuna kila sababu ya Simba kumkabidhi Ibrahim Ame viatu vya Erasto Edward Nyoni kwa sasa hivi, aanze mapema kabisa kuendelea kutengeneza kile wengi tunachoamini kwamba kinaweza kuwa msaada pia kwa timu yetu ya taifa Tanzania. Na kama tunavyofahamu ni kwamba kocha Etienne Ndayiragije ameweza kukitaja kikosi ambacho kinakwenda kuunda kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania katika maandalizi, pia kikosi kizuri sana ambacho majina makubwa kadhaa.
Yakiwa hayapo Metacha Mnata, Mudhahiri Yahya, Shua Boy, Jonas Gerard Mkude, lakini pia Zimbwe Junior naye ikiwa hayupo. Wachezaji ambao wameitwa ni Aishi Salum Manula, Juma Kaseja kutoka KMC, Dan Mgore kutoka Biashara United, Abdul Twalib Msheri kutoka Mtibwa Sugar, Shomari Kapombe kutoka Simba, Israel Mwenda kutoka KMC, Edward Manyama kutoka KMC, Yasini Mustafa kutoka Young Africans, lakini pia Bakari Nondo Mwamnyeto kutoka Young Africans, Aggrey Morris kutoka Azam, Erasto Nyoni kutoka Simba, Carlos Protas kutoka Namungo, Saidi Ndemla kutoka Simba, Baraka Majogoro kutoka Mtibwa, Yusufu Mhilu kutoka Kagera Sugar, Ayub Lianga kutoka Azam, Faisal Salum kutoka Yanga, Rajabu Athmani kutoka Gwambina, Ditram Nchimbi kutoka Yanga, John Raphael Bocco kutoka Simba, Deus Kaseke Mwaisa kutoka Yanga, Lucas Kikoti kutoka Namungo, Faridi Musa kutoka Yanga, Adamu Adamu kutoka JKT Tanzania, Dickson Job kutoka Mtibwa Sugar, lakini pia Abu Razak Hamza kutoka Mbeya City under 20, Helfin Salum kutoka under 20 ya Azam, Samuel Jackson kutoka under 20 ya Ihefu, lakini pia Omar Omar kutoka under 17, Pascal Gaudens kutoka under 20 Azam. Kocha mkuu Etienne Ndayiragije akiwa amekitaja kikosi hicho, kikosi cha Taifa Stars kitakachoingia kambini Januari 1, 2021 kujiandaa na mashindano ya CHAN 2021 na mechi mbili za kirafiki za kimataifa na DR Congo. Ikumbukwe hii ni CHAN na inahusisha wachezaji wa ndani pekee, wale wanaocheza kunako mataifa na soka la kulipwa hapa hawapo, kwa maana akina Mbwana Ali Samatta na wengine wengi hapa hawapo ama hawa consider kwenye hichi kikosi. Kwa baadhi ya vitu ndo hivyo ambavyo unaona, na baadhi ya mambo nilikuwa nazungumza hapa ni kuhusiana na Ibrahim Ame kupewa nafasi ili kupata exposure, lakini pia kujiongeza zaidi na kuendelea kukomaa katika timu ya taifa na michuano ya kimataifa na kuendelea kuongeza nafasi zaidi, na pale ambako Simba atampa nafasi ya kuendelea kuchukua mikoba ya Erasto Edward Nyoni, basi huenda ikawa ni wakati mzuri kwake kuhakikisha kwamba anaaminisha na kumwonyesha kocha pia Sven Vandenbroeck kwamba yeye ni bora na anastahili kuwa kwenye kikosi chake wakati wote ule. Ni kitu ambacho kinastahili kuweza kutazamwa. Wewe unamtazamaje mchezaji Ibrahim Ame aliyekuwa pacha ya Bakari Nondo Mwamnyeto pale Coastal Union, kabla wote hawa wawili kila moja hajatafuta kwenye timu za Kariakoo hizi hizi, moja akienda Jangwani, mwingine akienda Msimbazi. Kwa maana Ibrahim Ame, Mohamed Ame akienda Simba, lakini pia Bakari Nondo Mwamnyeto akienda zake Yanga, na ambako pia amekwenda kung'ara. Pacha yake na Lamine Moro imeonekana kuwa ya moto zaidi kwenye mzunguko wa kwanza, mchezo 17 ya Yanga ambao wamecheza ni unbeaten, kwa maana kwenye ligi kuu Tanzania bara, wakiwa kwenye msimamo wa ligi kuu pale ndo wanaoongoza ama ndo vinara, na kwa kiasi kikubwa ikiwa imetengenezwa consistency nzuri ya kutokufungwa kwa kulindwa na mabeki Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Lamine Moro. Unadhani anastahili kupewa nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi Simba? Na je, nani wa kumwachia nafasi? Je, atakuwa ni Erasto Edward Nyoni ama itakuwaje? Ni mambo pia ya kutazama sisi kwa pamoja, mimi na wewe, kuweza kuona ni kwa namna gani inaweza kwenda hii. Katika maoni yako hapo niandikie comment, kisha nitasoma kile utakachokiandika. Kumbuka imesalia siku moja pekee kufungua ama kuingia kwenye mwaka mpya wa 2021. Unaweza pia ukamwishi yoyote yule heri ya maandalizi mema pia kuelekea mwaka mpya wa 2021. Imesalia kesho pekee. Leo ni siku ambayo imepita. Tumwombe Mwenyezi Mungu kwa pamoja tuvuke na kuweza kushuhudia mwaka mpya wa 2021, kuweza kuona ni kwa kiasi gani baadhi ya mambo pia itakavyokwenda. Tuambie bye bye mwaka 2020.